Alright.
Yeah.
Okay.
Naam.
Jioni za Amplify zinaisha muda si muda.
Mhm.
Yeah, Millard Ayo pamoja na Frida Amani pembeni yake.
Azania Coconut, utamu wa pishi lako.
Kwanza kabla ya hii page number 4, nitoe pole nyingi sana kwa wale ambao wako kwenye relationship ama kwenye ndoa ambazo wanaona zinawatesa na wanakiri zinawatesa.
Mm. Gani?
Visa vinaendelea kutokea, vitu ambavyo nisingependa kuona vikitokea, lakini ndio hivyo.
Mm. No.
Mama aliyekuwa akimtorosha mwanae kutoka kwa mume wake aliyekuwa akimtesa kwa kumpiga mara kwa mara amefariki kwa kuchomwa na kisu wakati wakitoroka na bodaboda. Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Zainab Abdalla mwenye umri wa miaka 55 ameuawa kwa kuchomwa kisu na mume wa mtoto wake wa kike wakati akimtorosha mwanae wa kike aitwaye Aisha Ramadhani kwa usafiri wa bodaboda kutoka kwa mumewe mtaa wa Mlenda wilayani Tabora.
Ah, maskini.
Kwa umeelewa eh?
Mm.
Yaani ni mama mkwe anamchukua mwanae baada ya kuona mkwe anamtesa.
Mm.
Baada ya mtuhumiwa, yani mume wa Aisha aitwaye Shaban Juma, kusikia mama mzazi wa Aisha amekuja kumtorosha, aliwafuata na bodaboda kwa nyuma na kuwavamia na kuwachoma visu na kusababisha mama mzazi au mama mkwe wake kufariki.
Mm. I see.
Akiwa hospitali, Aisha ameongea na Amplify.
Tukawa tumepanda ile bodaboda, tumeondoka, tumefika mbele maeneo kwa Maunyango, tumekishakata kona, kwa pembeni hapo kwa kuna mabodaboda. Akaja yupo lesi vibaya, namwambia yule bodaboda utubeba simama. Yule bodaboda anaenda tu, mama akamwambia usisimame. Nikamwambia mama hapana, mwache asimame kwa sababu mimi namjua. Yule bodaboda akasimama, alivyosimama yule bodaboda akamuulizaje, kwani vipi shebi? Na akamwambia hapana, naona hao wanataka kuzoea sana. Akapaki pikipiki mbele ya ile pikipiki tuliokuwa tumepanda, akashuka akatusogelea. Akamuuliza mama, huyu unampeleka wapi? Mama akasema unamuuliza wewe kama nani? Akasema huku anatuuliza, huku anafungua koti. Alivaa makoti mawili. Akafunua koti la kwanza, koti la pili, akafungua zipu, akatoa leso. Kwenye leso huko ndo kuna kisu. Ile leso akairudisha kwenye koti, akashika kisu. Mkononi nilikuwa nimeshika pochi. Kile kisu mimi nilikuwa nimekaa katikati. Akataka kunichoma tumboni. Nikakinga mkoba. Nilivyokinga mkoba akagonga kwenye mkoba. Sasa ile kunitetea mama. Umeona? Kwa sababu tulikuwa kwenye pikipiki, mama ile kunitetea ile asinichome kisu. Akamfuata mama akamchoma shingoni mara mbili. Akaanguka mama chini. Alipoanguka mama chini akanirudia na mimi. Ndo akanichoma tena kisu cha hapa. Baada ya hapo akawasha pikipiki, akakimbia. Mimi nikashuka nikarudi huku nyuma kuna mabodaboda. Ndo nikaenda kuomba msaada wakati mama kashaanguka pale chini.
Naoma sana maskini.
Rest in peace mama mkwe.
Rest in peace.
Hiyo ni hesabu ya Amplify kwenye page number 4.
Noma.
Amplify nyingine ni kesho saa 10 mpaka 12.
Oh yes.